Zinaniambia hapa, naona kama nataka kutikisika vile, lakini kumbukumbu zinaniambia TP Mazembe mpaka kuja kufahamika kwao vizuri kabisa, walicheza ilikuwa ni 2015, mwaka 2015 TP Mazembe alikutana na USM Alger kwenye mchezo wa fainali ya mabingwa barani Afrika. Yes, na Mazembe
Alichukua taji.
yes, alichukua taji Samatta, yes, na
Mfungaji bora alikuwa Mbwana Ali Samatta, alifunga almost mabao 7.
kipindi hicho pia na Thomas Ulimwengu walikuwepo pia kwenye
Yeah, Thomas Ulimwengu, Mbwana Samatta, ndo kipindi ambacho TP Mazembe alikuwa anafanya usajili wa mchezaji anayevuma, anayefanya vizuri.
usajili kweli kweli.
Samatta alifanya vizuri kwenye game ya Simba. Simba anapigwa 3-1 ugenini, anarudi nyumbani anapigwa 3-2. Samatta anaingia kambani mara mbili game ya pili hapa kwa kipindi hicho uwanja wa Taifa.
Yeah, sure.
Kwa sasa kwa Mkapa, TP wanamchukua Samatta.
Yeah. Kwa unakuja kuona Watanzania wawili tu ambao wamechukua litaji wakiwa na klabu nyingine, kwa maana Samatta pamoja na Thomas Ulimwengu na TP Mazembe. Kwa hiyo unakuja kuona kwa takriban miaka 8, hiyo kwa 2015 mpaka sasa hivi miaka 8, Young Africans anakuja kuingia na ni timu ambayo na Watanzania wengi ama wachezaji wa Kitanzania ambao wako ndani yake. Kwa hiyo huenda pia ikatokea historia nyingine kwa upande wa Young Africans wao dhidi ya USM Alger akapata matokeo. Inawezekana hivyo katika football, lakini ukija kutazama sasa kiufundi na kimbinu sio rahisi, kwa maana tumeshuhudia pia jinsi ambavyo USM Alger wanavyocheza, culture pia ya mpira wao jinsi ambavyo ulivyo, na uzungumzia mpira wa Arabu ni mpira wa kasi sana. Tumeona pia jana jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza na ASEC Mimosas, jamaa wako compact sana wanavyocheza, wako direct pia, wanacheza kwa ushirikiano, wanavyorudi wanarudi wote, wanavyo shambulia pia wanashambulia wote. Kwa hiyo Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo kwa sasa hivi tunazungumzia wameitangaza na kuiheshimisha sana vizuri sana ramani ya mpira wa miguu Tanzania. The same pia hata kwa Simba. Unajua Simba ndo ametoa room kubwa sana. Yaani Simba lazima apate maua yake. Kama sio maua basi hata bustani zima.
Na Yanga pia nadhani Simba anatazama Yanga walivyotoboa, na yeye anataka msimu ujao atoboe.
Kabisa.
Raha mkiwa watu wawili watatu mnashindana, kila mmoja anataka kuja kwa tofauti,
Atoboe hivyo hivyo. Mashindano tu. Hata pia hawa Azam hawa Singida Big Stars na wenyewe kitofauti kwamba shirikisho leo sio kinyonge.
wanataka waje kitofauti, ila wanahitaji kujipanga.
Sana. Yeah, maana huko ni mchezo. Yaani kitazama timu ambazo zimejipanga. So mchezo, yani kuwa na consistency ya miaka 4 back to back, Simba wanamzungumzia kuingia robo finali katika mashindano haya. Sasa ni kitu kingine ambacho ni kubwa sana, kwa sababu hiyo pia iliwapa nguvu ama iliwapa wakati wa kujiuliza Young Africans kwamba kwa nini Simba anafanya vile ama why Simba anafanikiwa katika mashindano ya kimataifa kufika tu hata hiyo hatua ya robo finali. Kwa hiyo unakuja kuona ile wao wakaichukua advantage ya kuweza kusoma kwamba ni wapi ambapo pengine Simba wanateleza ama wapi ambapo Simba wanafeli zaidi kiasi cha kwamba wanakuwa wanaishia katika hatua ya robo finali. Ndio Young Africans wanakuja sasa hivi wanawekeza, wanapatikana watu ambao wanaamini kwenye football kwamba yes, ni sehemu ambayo haihitaji kona kona nyingi. Yaani kwenye football hakuna politics. Yaani inapoingia politics, soka politics kwenye timu yoyote, kuna mahali tutaenda lakini kuna ndio utafika utakwama. Yaani siasa zikiingia tu ni kwamba bana hivi na hivi na hizi, kuna mahali utaenda utakwama, ama kutakuwa kuna ukuta fulani ambao wewe unaishia kila siku kutokana na jinsi ambavyo politics zinakuwa zinaingia mle ndani. Kwa hiyo Young Africans wanakuja wanafanya revolution. Tunaona mpaka sasa hivi ni historia imeandikwa, man. Yaani kuingia katika finali sio kitu ambacho ni cha kitoto.
Yeah. Fika finali sio kazi nyepesi.
Tunazungumzia unajua watu pia kwa wakizungumzia bana, Simba shaingia finali, sawa. Simba shaingia finali, lakini ukija kutazama kipindi hicho ilikuwa ni tofauti kabisa. Yaani finali ambayo Simba aliingia mpaka sasa hivi ili kombe la shirikisho katika mashindano wao ambao walikuwa wanacheza zamani, kwamba kuna mashindano takriban mawili. Yes, kulikuwa na shindano la CAF Winners kwa maana kombe la washindi, na mashindano mengine ambayo yalikuwa yanaitwa CAF Cup. Kwa hiyo yale ndio yalitengeneza CAF Confederation Cup ambayo hii sasa hivi tunaishuhudia Young Africans wanaicheza. Kwa hiyo Simba of course walifika mpaka finali katika mashindano ya CAF Winners Cup, kombe la washindi, ambalo ndo waliungana kombe la washindi pamoja na CAF Cup wakaunda CAF Confederation Cup ambayo Young Africans wapo. Kwa hiyo ukija kutazama ni miongoni mwa mafanikio ambayo makubwa sana Young Africans anazidi kuweza kuyaonesha na kuiheshimisha club nchi kupitia masuala mazima ya kisoka, kwa sababu sasa hivi kuja kutazama tumeingiza klabu mbili kwa mujibu wa mtandao wa IFFHS ambao unatoa takwimu kwamba Simba nafasi ya 10, Young Africans nafasi ya 9 katika zile timu ambazo zinaonekana kuwa na ubora mkubwa Afrika kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka mmoja.
Yes.
Na kwenye mataifa Kuna yale mataifa 12 ambazo wanapata nafasi ya kuingiza timu mbili. Tanzania imesogea mpaka nafasi ya 6 baada ya Yanga kufanya vyema akifika fainali. Morocco anaongoza akiwa na 175, Egypt ama Misri 163, tatu ni Algeria 124, Afrika Kusini 114 akiwa nafasi ya 4, Tunisia nafasi ya 5 akiwa na 101, Tanzania points 56.5 amemshusha Kongo ambaye anabakia na 54. Kwa hiyo kwenye points ligi yetu iko nafasi ya 6 na wale waliotoa takwimu walitoa tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo tunachezea momo. Nadhani kesho tutaendelea kutazama pia namna mambo ambavyo yanakwenda, hasa kwenye taarifa kuhusiana na Yanga ambaye anajiandaa kesho kutwa tu hapa na game dhidi ya Singida.
Yeah, sure.
Naambiwa Pep Guardiola anawania treble. Nabi pia ana treble anahitaji. Ameisha kwenye kabati ligi kuu, yuko nusu fainali ya kombe la FA, lakini pia yuko fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Treble.
Kwa hiyo huenda lolote likatokea bana.
Yeah, kabisa, sure.
Sports Unlimited.
Taarifa nyingine ni kuhusiana na shabiki wa klabu ya Simba ambaye yeye aliweka wazi kama Yanga atatoboa kwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika basi atatembea kwa mguu kutokea Kigoma, si ndio? Kutokea Kigoma mpaka Dar es Salaam. Yote hii inawezekana hakutegemea ama ni kuonesha namna ambavyo Yanga ifanye vizuri na yeye basi kuna kitu ambacho anapaswa kukifanya. Amefanya mazungumzo maalum na anaitwa Muha Chiroko. Huyu ambaye Chikoko bana da.
Muha Chikoko huyo.
Chasema hapa umri unasogea sasa.
Macho kidogo.
Umri unasogea.
Pole sana bana.
Muha Chikoko ambaye tumefanya naye mazungumzo maalum, naungana naye kusikia kile ambacho mwenyewe anakibainisha, hasa kubwa ni safari yake kuelekea Dar es Salaam bana.
Safari kutoka Dar es Salaam.
Kimwaga ukimwambia tembee tu kutoka Kigoma, mpaka Dar.
Amini kutoka Kigoma, sema ataianzia Tabora rasmi.
Ataianzia Tabora rasmi.
Mpaka Dar es Salaam kwa ngoko.
Sawa. Kimwaga ukimwambia tu atoke hapa hadi Puge haongei wiki 4.
Bana, hivi vitu.
Mimi ni Muha, mimi ni shabiki wa Simba, mimi ni mwanachama wa Simba, mimi ni timu kidedea, sawa. Mimi Tabora hapo ndo ukweni kwangu, ndipo nilipooa, sawa. Na mke wangu mimi ni Yanga lialia, mwanachama kabisa halali. Sasa bwana, mimi hapa na kesi kubwa sana, na hiyo kesi inakuja kuimaliza muda si mrefu kuanzia mwezi huu, sawa. Mimi nimeshafanya tu karibia 5 hivi, yani za starehe za burudani kuhusiana na Simba yangu na timu ya taifa. Nimetembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam mara 3, nimetembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Sumbawanga mara 1 naifuata Simba. Nimetoka Dar es Salaam hadi Dodoma mara 1 naifuata Simba. Nimetembea Kigoma mara 1 kwa naifuata timu ya taifa. Yani nafanya tua zangu kwa movement zangu, kwa juhudi zangu na mambo ya burudani na sanaa na michezo. Sasa mke wangu tulikaa naye chini tukapinga mimi na yeye. Unaona bwana? Akaniambia bwana, mume wangu Simba imeoza, yani Simba imeisha, imeoza, hamna jipya sasa hivi. Sasa mimi nataka nikukomeshe huu mwaka.
Zofi hali.
Kuna ndoto nimeota, na mimi ndoto zangu huwa ndoto ambazo huwa zikitokea lazima ziwe na uhalisia. Yani hajawahi kuota ndoto afu hiyo ndoto isije ikanipa majibu. Na ni kweli mimi ashawahi kuota kwamba ameota mzazi wangu Mungu kamchukua na tumemzika, tumeshakula ubwabwa kila kitu. Na ikuchukua hata wiki kweli mzazi wangu wa kiume alifanyeje? Alitangulia. Kwa alivyoniambia kwamba bwana, mimi nimeota kwamba Yanga anakuja kufanya maajabu katika hii nchi yetu na bara nzima la Afrika. Na kama uamini mume wangu, basi mimi nakuomba uyasikie haya na uyatekeleze haya, na akitokea mimi nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutokitegemea katika maisha yako. Na nikafikiria, nikaona huyu mwanamke kweli, kwa sababu ni mke wangu, nimeshaishi naye zaidi ya miaka 15 na tushakuwa watoto karibia 4 sasa hivi, tuna watoto 4 na mmoja anakuja, maana ni mjamzito sasa hivi. Nikaona huyu mtu huyu kweli ananiletea hii picha na hii picha inaweza ikaja kweli. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na matukio yaliyotokea, Yanga kafanikiwa, kishachukua ligi kuu, ana uhakika kuchukua tena FA ya shirikisho barani Afrika, anataka kuchukua FA ya Azam Confederation Cup.
Kwa hiyo mke wangu akaniambia, sasa mume wangu, mimi ulishanitelekezaga sana, unaniacha zaidi ya mwezi mzima, mimi naishi peke yangu, wewe uko unatembea na manguo yako ya Simba barabarani na nini. Sasa nataka safari hii utembee kwa niaba ya wananchi.
No, shughuli kaanzia hapo bwana.
So sikaanzia hapo. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunapoongea, ndugu yangu, labda nije sasa kwenye uhalisia. Hii safari ipo, lakini inaanzia Tabora, sababu Tabora ndio ukweni na ndio kwao. Kaniambia kwamba wewe umeshatembea sana kutoka nyumbani Kigoma hadi Dar es Salaam. Sasa nataka utoke nyumbani kwetu mimi Tabora mpaka Dar es Salaam.
Kwa hiyo wewe mke wako sasa hivi yuko wapi? Yupo naye Kigoma ama yuko Tabora?
Mke wangu niko naye Kigoma.
Kwa hiyo sasa hivi mtatoka na basi mpaka Tabora au mtatembea kutoka miguu kutoka Kigoma mpaka Tabora ndio muende Dar es Salaam?
Kwa sasa hivi manake makazi yetu sisi yapo Dar es Salaam. Tuna makazi kama tuna mwaka na nusu sasa hivi tulihamia Dar es Salaam, ila Kigoma tulikuja kwenye shughuli, kwa kuna shughuli huko unaona, na ndio maajabu yametokea tukiwa huko Kigoma. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah, Mungu akitupa uzima, nitafika Tabora. Nikifika Tabora hapo ndipo tutapozindua hii tour, maana nitahitaji support yenu. Nitazindua hiyo tour, ikishazindua hiyo tour, safari itaanzia Tabora. Hasa mimi naamini kuanzia kabla ya tarehe 28, kabla ya tarehe 28 nadhani nitakuwa Tabora. Alafu tutawasiliana, tutawaamsha wananchi, wana Yanga, wana Simba wote tunaondoka nao. Lengo ni kufika Dar es Salaam, lengo ni kumwakilisha mke wangu kwa sababu ni mwananchi, ni mwanachama wa Yanga, anaipenda Yanga. Katika mapenzi hauwezi kumpangia mtu mapenzi ambayo anafanyaje, anayowapenda. Kwa hiyo kiufupi ndio hivyo. Mungu akipenda, katikati tu hapa kwenye tarehe 20, 23 takuwa Tabora. Nikifika Tabora hapo nadhani nitawatafuteni wadau, tutakutana na uongozi wa klabu ya uongozi wa tawi la Yanga hapo mkoa wa Tabora, tutakutana na waandishi wa habari, tutapanga tarehe sasa ndani ya siku hizo ambazo zitakuwa Tabora, sherehe itakuwa ndani ya siku 2, nadhani nitaamsha basi nilipe deni ambalo nalodaiwa na mke wangu.
Hii unaifanya kwa sababu ni mke wako alisema hivyo na sio pengine uzalendo kwamba Young Africans amefika katika ngazi ya fainali alafu wewe ni mshabiki wa Simba.
Na uzalendo pia, kwa sababu kama sio uzalendo mke wangu hana mamlaka ya kuweza kunishurutisha kiasi hiki nikateseka kiasi hiki. Mimi mwenyewe nimekubali kwa sababu ni jambo ambalo kama sisi wana Simba au klabu ya Simba tulikuwa tunalipambania sana na kufika hatua kama hii amefika wenzetu, wameitangaza nchi, kwa hiyo wanapaswa wapewe maua yao. Kiufupi, yani kama ni mshabiki kweli ambaye unauangalia mpira na unaupenda mpira, huwezi kuwa na doubt, huwezi kuongelea yani nje ya box juu ya mafanikio wamefanikisha ndugu zetu. Wamewekeza muda mchache, uwekezaji wao umelipa. Sisi tunapigwa pigwa tu maujanja ujanja, saudi saudi nyingi, tunaitoa wachezaji wamchanganya, waeleweki, mchezaji anacheza dakika 10 kapasuka kifua naanguka. Je, hatuelewi. Kwa hiyo naamini kwamba kupitia hili jambo langu na mimi nitawaamsha hata viongozi, kwa sababu nitabidi niongee mengi bwana. Mimi natoka hapa na kwenda Dar es Salaam, lengo na madhumuni na isapoti klabu ya Yanga na sapoti wananchi kwa kupeperusha bendera ya nchi na kuheshimisha nchi, na nawaombea dua katika fainali, Mungu akisaidia watoboe, wachukue hilo kombe wailete nchini kwetu, ili ligi yetu izidi kukua. Na ligi inavyozidi kukua, maana yake ndio tunazidi kutangaza wachezaji wetu na tunauza wachezaji wetu wanaongezeka, wakina Samatta, wakina Kevin John watokee wawe kama hata 20 40 hivi.
Sawa, pengine cha mwisho sasa cha kumalizia, unaambia nini wadau wa mpira wa miguu Tanzania ukiwa kama mshabiki wa Simba na unafurahia kuona pengine Young Africans amekwenda katika fainali na mama ameahidi bana kutoa ndege na milioni 20 katika kila bao?
Mi kama shabiki wa Simba, timu kidedea, mwanachama, rais mwenyewe wa mashabiki wa Simba kutoka Tanzania, East Africa na dunia nzima, Muhani Kikoko, watu wananitaga Fazarodi, Kigoma da kwa miguu mara tatu mfululizo bila kufeli hata hatua moja. Napenda tu kwa kuambia mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, sisi wote ni kitu kimoja, na kufikia kimataifa wote tunapendana wote, kama hivi ilivyotokea kwamba watu wameipokea klabu ya Yanga South, mashabiki wa Simba wametoka Dar es Salaam wameenda South kuisupport klabu ya Yanga. Ndipo mpira unavyotakiwa uwe, tusikae tu na hizi zile porojo za Usimba na Uyanga na nini. Mimi ninachopenda kuambia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, Muha ni Kikoko, rais mwenyewe mashabiki wa Simba. Kuanzia tarehe 23 au 24 nitakuwa ndani ya mji wa Tabora. Nitazindua hatua kwa niaba ya kuwasapoti wana Yanga, rais wa Yanga Injinia Hersi Said na kamati yake, kwa jinsi gani wamevyokaa pamoja, walivyoiongoza klabu yao na mafanikio waliyopata. No doubt hakuna la kupinga katika hili, wamefanya makubwa. Na mimi kama Muha ni Kikoko, mashemeji zenu Wanyamwezi, mashemeji zangu Wanyamwezi, nitatoka Tabora mpaka Dar es Salaam kwa miguu bila kufeli, na lengo ni kufika katika klabu ya Yanga na kukutana na rais wa klabu ya Yanga na kamati yake yote. Nitatoa pongezi, maisha ya soka yaendelee. Ndio mpira wetu unatakiwa ufikie hatua hii sasa hivi. Nishateseka sana huko nyuma. Muha ni Kikoko, yani Muha ni Kikoko, Kikoko ni tambwe. Maana yake Muha ni mnyama na mnyama ni Simba baba.
Nakubali bana. Na hauna baya wala nini, unakwenda kuongea na uongozi wa Young Africans. Pongezi nyingi kweli kweli kwa nguvu kubwa ya kumheshimisha pia mke wako, si ndio?
Ndio.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana kuungana sisi hapa UFR kwenye Sport Unlimited.
Ndio.
Sisi bana tutasubiri hapa kukuona ukitua na ukitimiza ahadi ambayo umemwekea bana mke wako na uzalendo pia kwa Young Africans kufika hatua ya fainali ukiwa kama mshabiki kindakindaki na mwanachama Simba Sport Club.
Nashukuru sana ndugu, Mungu akipenda nakupa ndani ya siku 3 mbele, takupigia simu, niko Tabora mjini, njoo tukutane.
Sawa. Sawa sawa bana Muha bwana. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Umemsikia hapo ni Muha Chikoro ambaye amezungumza bana. Sema
Hatari sana. Anafanya kwa mke wake na uzalendo.
kutoka Tabora mpaka wapi bana? Mpaka Dar.
Dar es Salaam. Akifika pale pia naona na uongozi Young Africans.
Ni shughuli. Ni shughuli.